Benki ya NMB imetoa kiasi cha shilingi bilioni 21.76 kwa serikali kama mmoja wa wanahisa wa benki hiyo kwa mwaka uliopita.
Kwa hivyo basi, kutokana na uwekezaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye benki ya NMB ambao ni asilimia 31.8, serikali inapata gawio la shilingi bilioni 21.8. Gawio hili ni ongezeko la asilimia 43 ukilinganisha na gawio ambalo tulilitoa kwa mwaka wa fedha 2019. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi ninavyozungumza, kiasi hichi cha shilingi bilioni 21.8 tayari kimeshawekwa kwenye akaunti ya msajili wa hazina.
Akizungumza katika hafla hiyo, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema msisitizo wake ni kuhakikisha kuwa kiasi hicho cha fedha kilichotolewa kinasimamiwa ipasavyo ili kiweze kuleta matokeo chanya.
Ni nyingi, na zikienda kwenye elimu tuna shida kubwa, kwenye afya tuna shida kubwa, na maeneo mengine. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana ambalo serikali tunalifurahia. Tunalifurahia sana.
Alikadhalika, makamu wa rais hakuwa kimya kwa taasisi na kampuni za serikali ambazo zinashindwa kutoa gawio kwa serikali.
Taasisi ambayo serikali ina hisa na inashindwa kulipa gawio, sisi tafsiri yetu ni kwamba viongozi wake, yani management na bodi ya mashirika hayo, hawatoshi kuendelea kushika nafasi hizo. Sasa wakimzingua mama, naamini mnanielewa, wakimzingua mama alishawaambieni mtazinguana. Sasa nayetaka kwenda huko juu yake. Napenda niwakumbushe kuwa fedha ambazo serikali imewekeza kwenye taasisi hizo ni za wananchi, tena wananchi maskini, na serikali hii inao wajibu wa kuhakikisha fedha hizo zinazalisha na gawio kutolewa kwa manufaa ya wananchi.
Changamoto ya riba isiyokuwa rafiki sio tu ni kikwazo kwa watu wenye uchumi wa chini, lakini hata makamu wa rais enzi akiwa waziri wa fedha anasema alishindwa kukopa.
Kwa hiyo naomba niseme na benki zote, sio NMB peke yake, kwamba ni muhimu mabenki yote nchini katika umoja wao na hasa chini ya Tanzania Bankers Association. Mimi niwaombe mjiwekee lengo la kupunguza tofauti ya riba kwa mikopo na kwa amana, na mfanye hivyo kwa kulipa swala hili kipaumbele. Tumelizungumza kwa muda mrefu, linahitaji urgency, uharaka.
Kauli ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango inatuma ujumbe kwa taasisi nyingi za kifedha kuhakikisha zinalifanyia kazi suala la riba isiyokuwa rafiki. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.